Tabora, karibu Toronto.
Leo tutazindua gari jipya la usharika wa kanisa kuu kama mnavyoliona hapa mbele,
Tazo mali zote za dunia hii. Mwokozi Yesu twaomba, utujaze rehema zako tukutumaini, twakuomba tuza.
Wenyewe wanasema Yesu moyoni, pesa mfukoni. Lakini mali na vyote tulivyo navyo hutoka kwa Bwana. Nje ya kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Magharibi Kati Tabora, inafanyika ibada maalum ya kuweka wakfu gari jipya la usharika wa KKKT mjini Kati Tabora, ibada inayoongozwa na Daktari Askofu Isaac Kisiri Laizer.
kwamba wazo hili lilipoanza, mkuu wetu wa mkoa alipata nafasi ya kusali mahali hapa, na kwa kweli akatutia hamasa, na sisi tulikuwa tunafikiri kwamba mwaka huu ndio tununue gari la usharika, lakini akasema kwa nini tusubiri? Akatuanzishia kwa mchango wake mwenyewe, na ndipo wazo lile lilipopata nguvu. Kwetu wa mkoa nikushukuru sana, kushukuru sana kwa upendo wako, lakini pia kwa jinsi ambavyo umetupa nguvu katika jambo hili. Kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Magharibi Kati hapa Tabora, nichukue nafasi hii kukukaribisha mno katika ibada hii, lakini pia katika tukio hili ambalo kwa kweli nataka kusema ni tukio la kihistoria katika dayosisi yetu.
Na kisha baraka zikawekwa juu ya gari hili.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao, akulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, sasa naweka gari hili wakfu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Sasa Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kupata chombo hiki cha usafiri. Asante kwa kila mmoja aliyeshiriki katika upatikanaji wa gari hili. Tunaomba baraka yako iwe nasi sote, ni kila tunapokitumia. Tubariki sisi wanao, ili upendano na umoja udumu katika kukutumikia wewe. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani, na tunakuomba na kukushukuru kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen.
Mgeni rasmi katika ibada hii, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani, anapata nafasi ya kuzindua safari za gari hili, ikiwa ni ishara ya kuanza kwa ukurasa mpya wa matumizi ya gari hili ndani ya usharika huu.
Makofi tena watu wa Mungu. Sasa tuna
Hakika kitunze kidumu. Usemi huu unamgusa Baba Askofu na kuitaka idara ya mali na uwakili wa kanisa hili kuhakikisha gari hili linatunzwa mithili ya mboni ya jicho.
Na nilisema ili kwa mkazo kabisa, kwa sababu nikiliona linaendeshwa endeshwa ovyo tu nitalisimamisha na kulifungia. Tunataka liendeshwe na dereva aliyeajiriwa na usharika, ili chombo kikiharibika tumuulize nani? Tumuulize yeye. Na dereva wa kwangu anaifahamu, kwa sababu tukiwa barabarani Akiingiza tu kwenye shimo namwambia simamisha gari. Sasa nataka niseme tu kwamba gari hili litunzwe kama mboni ya jicho. Na tumeamua kulichukua gari hili ambalo ni kwa kweli ni jipya na consumption ya mafuta ni kidogo, kwa sababu hatutaki kila siku garage, garage, garage. Tunataka tufanye shughuli zingine. Kwa naomba litunzwe, dereva aajiriwe, tena dereva mzoefu, sio kimeo. Hii ni sera ya vyombo vya usafiri ambayo inatuguide. Na mtu akiharibu kitu gani kifanyike? Sio akishaharibu atupe gari hapa aanze kusema la babala la babala. Hapana. Akiharibu tunamfuatilia. Sasa mwenyekiti wa mali na kukabidhi kadi hii ya gari ambayo ni nakala pamoja na sera. Jambo lolote likitokea basi tuweze kujua mahali pa kufuatilia. Sasa na yeye namkabidhi chombo hiki na lete ule ufunguo. Namkabidhi pia mwenyekiti wa mali, na yeye ndio tutamuuliza na chaplain huyu hapa.
Na kisha mkuu wa mkoa wa Tabora anatoa salamu za serikali, mkazo mkubwa ikiwa ni namna kanisa linavyoweza kusimamia malezi na makuzi ya watoto pamoja na kupambana na mauaji yanayoendelea katika kona mbalimbali hapa nchini.
Mimi kipekee ni kushukuru sana Baba Askofu, umekuwa ni msaada kwangu, lakini kwa uongozi mzima wa mkoa. Pale tulipokuwa na shughuli mbalimbali umekuwa wa kwanza katika kututia moyo, lakini kuja na sisi kushiriki na kutupa mawazo, na yametusaidia na kutujenga sana. Lakini nichukue fursa hii kueleza mawili ambaye nimesema nikifika hapa niyazungumze. Ya kwanza ni swala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amezindua mpango jumuishi wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na hii yote ameifanya kutokana na mapenzi yake makubwa kwanza kwa Watanzania, lakini hasa kwa watoto. Na anajua kwamba chimbuko la binadamu na malezi na hata maendeleo ya nchi linatokana na jinsi tutakavyowalea watoto. Nimefurahishwa sana na utaratibu wenu. Watoto wanakuja, mnawapa baraka na wanaenda kwenye ibada ya watoto. Utaratibu huu kwa kweli wa malezi haya ya kuweza kuwapa watoto nafasi ya kumjua Mungu wakiwa katika hali ya uchanga, hali ya watoto wadogo, itatuletea tuwe na kizazi kizuri na kizazi chenye neema na baraka huko tuendako. Wenzetu waliobobea katika masuala haya ya sayansi ya malezi ya awali ya mtoto wanasema 100% ya ubongo wa mtoto unakuwa umeshajengeka akishafika miaka 6. Kwa hivyo ubongo wa mtoto au wa mtu unajengeka kuanzia chini kwenda juu. Akizaliwa ana 25% ya ubongo umeshajengeka. By the time anafika miaka 6 ana kila kitu kimeshakaa kamili. Ndio maana wenzetu nchi zingine mtoto wa miaka 9 anapata PhD. Sasa jinsi tunavyowalea watoto, tunawaachia na watoto wa dada wa kuwasaidia katika kipindi ambacho anajengeka ubongo na anatakiwa alishwe mambo makubwa ya uelewa, ya mapenzi, ya kumjua Mungu, ya kustahimili changamoto mbalimbali za dhulba. Tunakosa, na ndio maana tunakuta sasa hivi kizazi kimekuwa hakina subra. Msichana au mvulana anaachwa, anaenda kujinyonga au anamchomea nyumba boyfriend, mchumba aliyemwacha. Lakini vifo, binti anaenda anamuua mama yake au kijana anamuua baba yake.
Na yote hiyo ni kutokana na kukosa yale malezi. Na ndio tunaambiwa hata kuanzia mimba mtoto aanze kupendwa, aanze kusomewa neno akiwa katika kipindi kile cha mimba. Ile connection inamfanya awe na huruma na baba na mama. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameona hili ni swala sisi wakuu wa mikoa tulisimamie, kwa maana kwamba sasa tutashughulikia masuala sio tu ya chanjo watoto wanapokwenda kliniki ama huduma za mama akiwa mjamzito, lakini tutaangalia masuala mazima ya malezi, makuzi na malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hivyo masuala ya afya, masuala ya elimu ya awali chekechea, masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, lakini vile vile masuala mazima ya kuwaweka katika hali ya kumjua Mungu kupitia madhehebu yetu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu zangu, naombeni tutumie fursa hii tuweze kujirudi, kujitafakari. Wale ambao tumechelewa tutumie kwa kuwasaidia watoto wetu, wajukuu zetu. Wale bado tunaendelea kupata watoto, tujaribu kurudisha ile connection yetu na watoto. Tutumie fursa hiyo kuweza kuhakikisha tunashiriki katika kujenga kizazi chenye baraka na chenye kuweza kuwa na mustakabali mzuri wa taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu na waumini, mmeona matukio ya mauaji. Kwa kweli mauaji haya ambayo yanaendelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu yanamsononesha sana Mheshimiwa Rais wetu, na ametuelekeza sisi wakuu wa mikoa tukutane na makundi mbalimbali, viongozi wetu wa dini, viongozi wa mila, tuzungumze na tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba swala hili haliendelei kuwa ni jambo la kawaida katika jamii ya Kitanzania. Tumeona mambo mengi yametokana pia na masuala ya ushirikina. Kuna vifo vinatokana na wivu wa mapenzi, vifo vinavyotokana na migogoro ya ardhi na urithi. Tunaombeni sana na Baba Askofu na viongozi wote, na wewe ni mwenyekiti katika masuala mazima ya amani, tunaomba mtusaidie tuweze tukaongea na wananchi kupitia makundi yetu mpaka chini kwa mabalozi, viongozi wa usharika katika maeneo yetu mbalimbali, ili tuone changamoto iko vipi, lakini tuweze tukahakikisha tunashirikiana wote kwa pamoja kuweza kutatua swala hili.
Chibichibi ni mwenyekiti wa mali na uwakili katika kanisa hili, anasema kuwa daima watahakikisha mali za kanisa zinatunzwa kikamilifu ili kuendelea kuleta imani kwa waumini ambao ndio wachangiaji wakubwa katika upatikanaji wa mali hizi.
Tunaweza kumshukuru kwa kipekee kabisa Daktari Balozi wa Batilda Buriani ambaye ni mkuu wa mkoa wetu wa Tabora. Yeye ndio aliyetupa hii idea na kutupa fedha ya kwanza kabisa. Alituchangia fedha kubwa ambayo ni zaidi ya milioni 1 kwamba atatoa kwa ajili ya kuchangia hilo gari. Lakini vile vile tunamshukuru sana Baba Askofu Daktari Isaac Siri Laizer, na yeye vile vile akachangia milioni 1 yake. Na hapo ndo safari ya kutafuta hii gari ilipoanza. Tunamshukuru Mungu sana washarika wa kanisa hili kuu hapa Magharibi Kati kwa kuchangia mpaka ikafika shilingi milioni 21 ambazo tumeweza kuleta gari hapa kutoka Japani. Gari ni mpya kabisa, imeletwa hapa. Lakini vile vile tunaendelea kuwashukuru sana kanisa kuu la usharika hapa, wachungaji wote kwa ushirikiano waliotupa sisi kama kamati na washarika mpaka tumefika hapa. Lakini vile vile Baba Askofu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amepewa maagizo kwamba gari litunzwe liwe katika mikono salama, na sisi hatuwezi kuangusha. Mpaka sasa tunaposema tumeshaanza mchakato wa kuajiri dereva ambayo kwa maagizo ya Baba Askofu kwamba huyo dereva awe professional, nikiwa na maana kwamba awe anajua mambo ya magari na vitu kama hivyo, ili kutokuwakwaza washarika wetu kwamba waone gari lao sasa linakwenda katika mikono ambayo sio salama. Huo mchakato tayari unaendelea na tumeshapata CV za kutosha. Kamati inayohusika na mambo ya kuajiri inaendelea. Nafikiri next week tutakuwa tumepata dereva kwa ajili ya kuendesha gari letu.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili, tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.